Mama, naomba nitoe mwanao, nateseka, naumia. Mama, humu ni mateso, hakuna la. Ukilala unaamshwa na kirungu, ukiamka unalala na kirungu. Yaani najikuta nachanganyikiwa. Mimi nateseka, naumia humu, sio pazuri.
Wewe unasema tu. Wewe unateseka kwa sababu uko ndani. Sisi nakwambia jana tunauangalia ugali na dada yako. Tumeshindwa kula, tumelala hivi hivi. Na hivi ninavyosema dada yako katoka. Anahangaika naye kwenye serikali za mitaa kutafuta barua ili aje akutoe. Na hapa unataka hela. Unafikiri utatoka bila hela hapa?
Sawa mama, lakini msifanye jambo peke yenu. Mimi nina marafiki, eh? Mwape taarifa kina Msituli, kina Dogongedele. Wachangie mama, nitoke humu. Eh?
Sawa mwanangu, tutafanya hivyo. Ninahakikisha leo, nitahakikisha mwanangu leo ulali. Tutafanya juu chini utoke. Sawa.
Eh. Bwana ndugu yangu, huyu mzee Shayo hapa. Bwana katutoka ndugu yangu da. Eh, kwema kwema. Ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa ndugu yangu. Sababu kulikuwa kuna sababu ndugu yangu. Mimi niamka asubuhi hapa napigiwa simu ananiambia kwamba mzee Shayo katutoka. Eh, hebu dakika moja, dakika moja nakupigia. Naam kaka.
Samahani. Nakusikia si unasema mzee Shayo ametutoka, sasa ametutoka mzee Shayo ndo mwenye nyumba hii au? Sijakuelewa.
Eh, mzee Shayo mwenye hii nyumba huyu ndo ambaye amefariki.
Ah, jamani. Kafanya kitu gani? Haya, pole basi.
Tushapoa ndugu yangu, ndio hivyo sasa tutafanyaje tena?
Basi sawa, si tupo bwana, ngoja mimi naenda zangu hapo kidogo, kuna mtu namuwahi, nitakuja kuja hapa na mimi kuja kumsindikiza mzee.
Ah, basi sawa, si tu hapa tuko hapa ndugu yangu.
Ah, sawa.
Ah, haina shida.
Haya.
Ando jina lopewa na wazazi wake, mzuri wa sura ila tatizo lake.
Anipe langu.
Wewe si wazi mama mzuri. Mbona swala dogo tu, unajua zile ile hasara roho, pesa makaratasi. Toto. Hela yenyewe mbona sioni? Haipo dosho. Hii hapa mama mzuri. Enjoy yourself.
5,000.
Ah ah. Asa 5,000 mama mzuri unaiona ndogo. Anaona unapoona hapa, mimi sina hela ya kula, nimekuzingatia wewe ujue. Yaani mimi nitajua naishi vipi kiuno wewe zuia 5,000 lakini siku nyingine tukikuta kutoka mimi nimeelewa show. Usiwaze mimi nitakukinda hata 20,000 25 afu itakuwa ubabe. Si unajua zile mamilo.
Sikia nikwambie kakaangu. Yaani mimi hapa unavyoniona sio kama siku zote ninavyofanyaga, nafanya tu kwa shida ndogo ndogo. Sasa hivi mimi nina shida kubwa. Nilikuwa naomba uniongezee basi hata hela kidogo.
Oa mama mzuri, hebu tuelewane basi. Yaani mimi nishakwambia hapa sina hela ya kula. Yaani 5,000 hii hapo ndio nilikuwa nimeipigilia dosho toka juzi ujue. Yaani hapo nimekupa hiyo hapo. Mimi najua naenda kuishi vipi huko mtaani. Sielewi mama mzuri, nielewe basi.
Wanasema amerithi kwa bibi yake, mapenzi kama leo na kaliwa zote, ndo jina lopewa na wazazi.
Kama nilivyokuambia. Blaza amenunua kamera, boom mic, yani full production ni shilingi 50,000 tu. Anakodisha kwa siku shilingi 50,000 tu. Na mimi ndo nipo kama msimamizi wake. Wewe usijali, ukiwa tayari wewe niambie tu. Kisha niambia kila kitu kinakaa sawa. Tena kamera ni nzuri. Ukikodi kamera anakupa na reflector kama bonanza. Yaani wewe usiwaze, mimi sinamweza blaza yangu, mimi ndo msaidizi wake. Kwa hiyo wewe ukiwa tayari wewe niambie tu.
Samahani.
Bila samahani.
Unajua wakati napita hapa nimekusikia kama unazungumzia swala la unakodisha vifaa, yani kamera, si ndio?
Mm.
Ah, safi. Sasa imekuwa vizuri dogo janja. Unajua mimi nimepatwa na msiba. Nimepatwa na msiba na mjomba wangu hapo. Ehe, kuna mjomba wangu anaitwa Kimeng'enye, amefariki. Ushanielewa eh? Sasa msiba wetu sisi pale tunataka kidogo uwe wa kufana, msiba wa mashastiti. Wenyewe wanasemaga mwanadawa mtaani, ehe, yani msiba wa sifa. Kwa hiyo tunataka tushuti shuti pale mambo ya watu wanavyokuja na magari yao na vitu vingine. Sasa ulivyoniambia unakodisha kamera, na mimi wakati huu natafuta kamera ya kukodi ili nikashuti katika lile eneo. Na kuna mtu nilimfuata hapo anaitwa Kobelo, lakini Kobelo sijampata, sijamuona. Ndio maana nimeona nikuulize wewe.
Kweli vifaa mnakodisha kweli hizo kamera?
Ah, kamera ipo ofisini na hapo na blaza yuko ndani humo. Kwa maelezo zaidi na mahitaji, twende ofisini ukaongee naye blaza, tujue tunafanyaje.
Mimi nahitaji tena sasa hivi. Kama viko humo ndani na hapo ndo ofisini kwenu, twende.
Haina shida, twende.
Ah, sawa.
Kweli mimi nitapeli wewe. Na tabia nzuri tabia mbaya. Anadanga nalewa mimi. Na tabia nzuri tabia mbaya. Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini meja wa viroja. Mama anavuta
Kweli bwana, sisi tunakodisha kamera. Ila katika kukodisha kamera huaga tuna taratibu zetu. Hii kamera hata kama unaweza kuitumia, mimi nina utaratibu wangu. Ni kwamba unaenda na mtu. Mtu mwenyewe ndo huyo mdogo wangu. Kwa hiyo huyo ndo atakuwa anachukua chukua matukio, wewe utakuja uchukue tu kazi zako. Kwa sababu umesema ni swala la msiba na ni swala la siku moja, nenda naye. Mimi nakupa kamera hii, ila namkabidhi mdogo wangu na hii stand.
Mimi niseme kwanza nashukuru. Kwanza tu kuwa na moyo wa kuweza kunikabidhi kamera na kijana wako. Nashukuru sana. Unajua aliyefariki ni mjomba Kimegeje.
Basi usilie, usilie.
Kila niuma sana. Lakini nataka ukashuti matukio yote ya pale. Utaanza na nje alafu utamalizia ndani.
Pole.
Naniuma sana. Ila asante sana kaka.
Haya, karibu sana.
Ubarikiwe sana. Dogo. Ah, twende tukashuti.
Sam, kuwa makini.
Ah, usiwaze.
Sawa.
Labda kila kitu kitakwenda sawa kaka.
Sawa.
Hili ndio eneo lenyewe la msibani hapa.
Mm.
Kwa hiyo wewe utashuti huko nje alafu ndani.
Sasa hizi kaka zangu.
Ah, salama tu salama.
Jamani, poleni kwa msiba.
Shapoa.
Usilie.
Basi usilie. Watu tunazika lini?
Asante. Nenda kwa tokea ratiba huko. Kwa hiyo kwanza kwa sababu kinashangaza hajafika bado, wewe nenda kwa tokea ratiba. Ah, sasa wewe unatakiwa ukashutie huko nje.
Mm.
Alafu huko ndani kama nilivyokuambia nitakuita. Sawa? Ah, dogo vipi?
Mm.
Safi brother.
Ah, safi bwana.
Haya, mimi niko hapa nje.
Ah, haya. Haya. Huyu mdogo wangu huyo, mdogo wangu wewe, mtoto wa mama mkubwa wa Kibada.
Ah.
Ehe, kwa hiyo yupo hapa kidogo ana kazi yake kufagia fagia na kuangalia machupa machupa mabovu.
Mhm.
Sasa wewe kaanze kazi huko, mimi nakuja.
Ah.
Nakuja naweka utaratibu vizuri huko ndani afu nakuja. Sawa?
Basi sawa, haina shida.
Ah, haya dogo haya. Ah, shoot shoot. Kila anaingia huko mshuti, sawa eh?
Au naanza na wewe?
Ah ah, kuwa serious na kazi yako.
Ah, basi sawa.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe. Na tabia nzuri tabia mbaya. Anadanga nalewa mimi. Na tabia nzuri tabia mbaya.
Angalia na wao.
Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini meja wa viroja.
Pole sana kwa msiba kwanza.
Asante sana.
Maana huyu aliyekufa ni mtu muhimu sana kwetu na sio kwetu hata kwenu nyie. Sawa eh?
Ndio.
Sawa. Sasa mdogo wangu ukiachana na huu mlango wa geti nilioingilia huu, kuna mlango mwingine wowote wa chemba ukiachana na huu?
Ndio kapo kageti kadogo hapa kanatoka.
Ah, kuna kageti kadogo hapa eh. Unajua mimi hapa niliondokaga tangu mdogo nyumbani kwetu hapa kwenye familia yetu sisi hapa. Sawa? Ah, sawa sawa. Rudi tu pale kafanye mambo yako, sawa?
Ah, kweli mimi nitapeli wewe. Na tabia nzuri tabia mbaya. Anadanga nalewa mimi. Na tabia nzuri tabia mbaya. Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini meja wa viroja. Mama anavuta bangi, mtoto anadanga, mwingine mlevi, tena kutwa mapanga. Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize.
Vipi, umefanikiwa kuchukua matukio yote hapa nje?
Nimeshuti matukio yote hadi walikuwa wanatupa chupa nimeshuti, watu ambao kwa walii sana nimeshuti.
Safi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Mm.
Tunataka mpaka msiba utakapoisha tujue nani alikuwa anachafua mazingira wakati mjomba Kimegeja amefariki.
Usiwaze, usiwaze. Usilie sasa, utaniliza na mimi.
Inaniuma sana. Sasa tukio la mwisho lilobaki ni moja.
Eh.
Humu ndani humu chumba cha maiti, maiti inaoshwa sasa hivi.
Sawa.
Ehe. Sasa kuna ndugu wamekaa pale kifamilia, tumekaa kama kikao, wakasema bwana mchukue hiyo kameramani aje kumshuti huku maiti inavooshwa.
Ah. Wewe mimi siwezi kushuti maiti. Yaani nikajua basi shuti nje tu, nikashuti maiti mtu aliyekufa. Ah, mimi roho yangu teke mwanangu. Yaani mimi siwezi bro. Yaani
Ah, kumbe wewe muoga bado umri wako children mwaka wa 2000, mtoto wa 2000. Sikia, mimi mwenyewe kwa sababu najua mambo ya kushuti shuti hayo, we nipe hiyo kamera na hiyo stand yako.
Nikashuti mimi hilo tukio.
Si umo ndani?
Ndani chumba cha maiti ndani humo kama dakika 3 tu narudi, unaendelea na matukio mengine. Hakikisha unashuti kila anayeingia. Sawa? Na hapa tutaweka maturubai hapa. Maturubai tutakayoweka kwa ajili ya kuaga mwili. Tunapoaga mwili pale ukishuti pale ya mwili ukishaenda kuzikwa tu umemaliza kazi yako, umepewa hela yako.
Sawa. Si umo ndani?
Ndani tu dakika moja.
Haina shida.
Haya mdogo wangu.
Mimi niko zangu hapo kwenye matofali juu.
Haya nakuja.
Wapo usichelewe sana.
Amerithi kwa bibi yake. Mapenzi kama leo na kaliwa zote, ndio jina lopewa na wazazi wake. Mzuri wa sura ila tatizo lake, wanasema amerithi kwa bibi yake. Mapenzi kama leo na kaliwa zote.
Ah, mama
Na tabia nzuri, tabia mbaya, Na tabia nzuri, tabia
labda nikuulize wewe. Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya, Na tabia nzuri.
Ah, nadanga nalewa mimi.
Ndio anko, hapa tunakusubiri tu wewe utoke huko Muhimbili uje hapa ili ndo tuzike. Watu washaanza kuja kuja, naona watu wanakuja kuja. Hata baba mdogo pia nimemwona kapita hapa sasa hivi.
Mme wangu, unajua mimi nimekuja tu kumsibani, lakini kule saluni nimefunga. Sasa wewe upo huku na mimi nipo huku, tunafanyaje sasa kuhusu jioni?
Sawa mke wangu, lakini si unajua hapa tumekuja msibani. Kwa nini tusingemaliza kwanza hili swala la msiba au mambo mengine ni ya riziki? Baada ya msiba tutaenda tutakaa, tutaongea mambo mengine. Fanya uende ndani ukaonane na wenzako.
Basi sawa.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae mtoto wa
Da, afadhali nimekuona blaza, unajua kwanza ulikuwa wapi mjomba?
Nilikuwa katika mitikasi yangu ya kutafuta riziki. Ukiniuliza sana nilikuwepo wapi kuna shida au?
Oh, mjomba hapa shida ipo, ujue Kisofa amedandiwa, ujue yuko utuoni ninavyokuambia ujue. Na mamushka kichenchede wote wamerudi. Si unajua zile pale kutoka za kijiji ndio maana kuelekeza ulikuwepo wapi?
Mama amerudi.
Sasa mjomba, na maana kwamba sikio lako tu ngoma kwamba alifanyi kazi au ni vipi yani?
Anaendeleaje kwanza, kapona au?
Hivyo hivyo adunda dunda kaki tenesi yani refresh.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Taratibu taratibu mdogo wangu. Sasa huyo Kisofa amekamatwa kafanya kosa gani?
Naam.
Pole kwa msiba.
Asante sana. Nashukuru kwani Mwenyezi Mungu ametoa na Mwenyezi Mungu ametoa. Jina la Yesu lihimidiwe.
Vipi wanawake wenzangu hapo huko?
Ndio. Ukienda hapa hivi utawakuta wamekaa hapo.
Familia hii familia gani?
Sawa sawa anko, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Sawa.
Achangari angari. Hedu mdogo wangu. Hivi ni nani amemleta kameramani hapa ndani kuja kurekodi matukio?
Yaani bro, me I don't know. Mimi nikajua ndo umempigia simu aje hapa hivi.
Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Hivi mimi naanzaje kumleta kameramani nyumbani akaja kurekodi msiba? Angalia kwamba marehemu baba alishakataza familia yake haitaki kabisa ije kurekodiwa.
Yaani brother, hapo mimi ndo sijui. Labda tumuulize ndugu yetu Kigoti pale. Huenda akawa anajua zaidi.
Mimi nataka muulize.
Yaani mimi mwenyewe sijajua kwamba kakamatwa na kesi gani huko utuoni. Na hapo unavyoniona tunahangaika, nakwambia mjomba, kutafuta mazingira ya madusko tuweze kumtoa pale kituoni pale.
Mimi hapa nilipo sina shilingi 100. Nimetoka kwenda kufanya mchongo wa kwanza kutapeli, nimemtapeli mtu kamera na stendi yake. Kwa hiyo kama una bosi, nenda kamuuzie. Tukishapata pesa, mwisho wa siku tunachokifanya sisi tunaenda kumtoa, kwa sababu huyo mtu niliyomtapeli nilimsikia anaongea na simu anasema hivi vitu vinauzwa milioni 6. Sasa tukimpata mtu atakama milioni 3, milioni 4, we maliza milioni 1 na laki 5, maliza, wajinga si hatujanunua hivyo. Sawa?
Usijali brother, umesikia? Mimi vitu kama hivi wateja ninao na wanangu pale utawala, nikiingia ile kila kitu kimeisha.
Yaani uhakika. Hivyo vitu nimeviibia huko mbali kweli kweli, sio mtaa huu, mbali. Sawa eh? Haya.
Hiyo imeisha brother.
Katafute oya, hela ije.
Utawala, utawala.
Niko mtaani nakusubiria pale.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani?
Ndugu wangu Kigoti. Hivi huyu kameramani hapa ndani ambaye amekuja kurekodi matukio ya msibani, nani kamleta?
Huyo blaza ni yule ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi hivi?
Ndio huyo, ndio huyo.
Ah, kumbe ni huyo. Basi huyo jamaa alikuja na mwenzake ndugu yangu ambaye ndo huyu hapa. Kipindi anashoot shoot hapa nje.
Brother Bigi, samahani mara moja. Nakuomba ndugu wangu. Brother Bigi, bana, kuna kameramani mmoja nimepishana naye hapa ndani. Hivi ni wewe ndio umekuja naye, mmekuja kurekodi matukio hapa msibani?
Ni kweli mimi ndo nimekuja naye, ni mtoto wa marehemu. Nimekuja naye mtoto wa marehemu, kaniambia kwamba nije hapa kushuti msiba. Yes, amenitisha, amesema kwamba ndani tukamshuti marehemu. Sasa mimi tena masuala ya kumshuti mtu aliyekufa kwa kidogo kipengele. Nikamwambia unaweza kushuti wewe? Oh, mimi naweza kushuti kama unaogopa. Mimi nikamshuti ndani kutoka hapo, then tutamalizana. Nikamwambia sasa haina shida, ndio maana nimetulia zangu hapo na kula zangu burudani tu.
Lakini brother, unakumbuka Faza alisema kabisa ni akifa asije akarekodiwa kwenye msiba wake? Unakumbuka?
Na ndio maana nikakwambia tangu mwanzo mimi siwezi kumleta kameramani hapa ndani wakati naelewa protokoli zote ambazo marehemu baba alishatuachia. Nisikilize vizuri ndugu yangu. Mimi unavyoniona hapa na huyu mdogo wangu pamoja na huyu hapa. Sisi ndo watoto wa huyu marehemu ambaye amefariki mzee Shayo.
Wewe unanichanganya sasa. Mtu kaingia geti ili hapa na nyinyi mmetokea humu ndani. Unasema tena kaingia sehemu gani kufanya nini jamani? Mbona mnataka mchanganye hata jamani?
Mimi nimekutana naye yuko high speed. Yuko high speed. Sielewi sasa anaelekea wapi?
Umesikia? Mambo sija kama mengi. Naomba niingie ndani kwa nikamwangalia. Dakika moja. Sawa eh? Ngoja niende.
Huyu utakuwa tayari kashatapeliwa.
Huyu tayari kashalizwa, mimi nakwambia.
Ameshaingizwa mjini. Yesu wangu na Maria.
Yaani matatizo juu ya matatizo brother yani. Ah. Hadi nachoka si.
Vipi umemwona?
Kumuona nani?
Sio mtu ambaye ameenda na kamera au?
Napenda sana ushahidi wewe, sikujui ni jui. Wa blaza, mbona mimi nashindwa kuelewa? Hata ndani yenyewe pia anasema hata hamuoni huyo mtu tunamzungumzia mimi. Hii swali imekaje kaje? Mimi mbona sielewi vifaa vya kwangu vifaa vile.
Mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, uulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama, Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Matani!
Ah, nadanga
Babake Paula. Ah, mwanangu niko hapa muna hizi jeshi, penzi paja tia neno usutwe.
Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Mwanangu afadhali nimekukuta kichangu kwa sababu ningekukosa mwanangu. Mimi nilikuwa nampata mwanangu M Special, mdogo wangu Uda Crazy, kwa sababu wote walipa nini? Ndio mambo yao ya kamera kamera, mambo ya kushuti shuti harusi nini kumdidi. Mjomba.
Kamera tena. Unataka kuniambia umepigwa hii, si ndio hivyo?
Sasa mjomba rafiki yangu unavyoona mimi mwenzako maisha yangu ni ya kisela mwanangu, ile tia maji tia maji. Mimi nikanunue kamera natoa hapo kwa mshindo mjomba. Inapigwa ni unajua maisha ya kiuni.
Ah, imepigwa wapi?
Mimi kamera nimepiga zangu ng'ambo huko, sikufichwa nini. Yaani hata kama ukitembea nao mjomba wangu unapokuelekeza, siwezi kukwambia eti mwisho wapi. Yaani kila idara we tamba, kwa sababu nimepiga juu juu huko kwa kina mwanangu hapa eti. Hivyo kicha wangu.
MC nakufahamu. Usije ukaniuzia nani msala hapo. Sikia. Sasa kuna vijana fulani hapo mitaa ya kati hapo wanajihusisha mambo ya kushutishuti sana, sawa? Sasa naomba nikaongee nao kwanza, alafu tuje tujue tunafanya vipi.
Ah, lakini si baridi utawala na kila kitu, unaenda unakinda unaponda unamaliza kama chizi eh.
Wewe usihofu. Kwani tushai kuangushana? Si umepiga mbali?
Mjomba, mimi nipiga mbali mjomba wangu.
Haya, sikilizia hapa nakuja chapa.
Siwezi nikakuachia mwanangu hii mali, mwanangu nikuachia utaniachia manyoya. Mjomba wangu, leo hii nije nikuachie mwanangu mali hapa. Ndio naposikia kaacha ndala kaenda peku. Kubambi.
Mdogo wangu unanichanganya sana. Eh? Unamwaminije mtu ambaye umjui? Unampa kamera tu kirahisi.
Yaani kitu kimoja ambacho sichokitambua. Yule mtu jinsi alivyo, yani jinsi alivyopendeza vile, mimi nikajua ni mtu mwenye akili zake kabisa. Ninavyonipangilia maneno mazuri wa kijana, twende hivi, kuna shughuli bwana pale, japo jambo la msiba, lakini kwa tusaidia hivi na hivi.
Wewe sio mgeni hapa mjini. Tumefanya kazi ngapi na kile ndio kitu ambacho tunakitegemea. Sisi tunafanyaje biashara?
Alafu yule sio mwizi, yule ni tapeli. Mwizi anatumia nguvu, yule katumia akili. Hiyo sehemu tukio yenyewe hiyo. Kaingia kutokea mlango wa pili kitu kimeongea. Simenielewa blaza? Yaani si nikwambie, yani mimi yani sielewi blaza.
Wanangu za saizi?
Salama vipi?
Poa. Ah, samahani. Nakuomba mara moja.
Niambie mzee wangu. Vipi?
Rafiki yangu iko hivi sawa. Kuna rafiki yangu kaja nyumbani magetoni yani. Sasa akaniletea mchongo, anauza kamera. Ushaona? Sasa kuhusu mambo ya kamera najua wewe unajihusisha nayo.
Ndio.
Lakini kamera yenyewe ni Anavyoelezea yeye kaipiga sehemu.
Ah, manake kamera ni ya wizi.
Yes.
Sawa, hamna shida. Mimi kamera ya wizi nanunua. Mimi nanunua, yani hamna tabu kabisa. Kikubwa kamera ije hapa niione, tumeipenda, ameridhia bei, nampa hela, tunamaliza.
Okay. Mimi nimemwacha nyumbani, sawa? Sasa ngoja nikamchukue ili mje muongee mmalize kila kitu.
Wewe usiwe na shaka, mlete sasa hivi.
Sawa. Dakika 5 nakuja.
Baridi.
Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli.
Mwanangu Majani babake na Paula, umefikia wapi sasa huko ulikoenda?
Wale jamaa nimeshaongea nao kila kitu tumekiweka sawa. Sasa kilichopo hapa ni kwenda kuongea nao na mali waione ili wajue kwamba mnafanya vipi kuhusu bei.
Lakini sasa kwenda huko unajua sio shida wala nini mjomba wangu. Lakini shida inakuja ni pale ambapo wakifahamu hivi vitu kwamba mimi nimevipiga. Wewe umewaelewesha kama mimi nimepiga hivi vitu baridi?
Ah, wale ni watoto wa mjini wale. Wale wanaelewa vitu kama hivi. Kwa hiyo kila kitu kiko level. Wewe kilichopo hapa twende mkabageni bei, mambo yote yaishe.
Baridi mwanangu, lakini nilikuwa naitamani uje kama hilo uje nilikuwa naitamani.
MC bwana. Wewe unaona hii kitu unataka kukiuza afu nakitamani tena. Hebu twende.
Baridi.
Twende.
Hebu ngoja kwanza tuone hiyo kamera inayokuja. Isije kuwa ni kamera ambayo umeibia wewe, wanakuja kutuuzia sisi. Sawa, kwa hiyo usitoke, tulia hapa.
Sawa, mimi nasikilizia. Ni kwanza nitashukuru Mungu kama nitoka kamera hiyo ambayo nimeibiwa mimi sababu da. Yaani kwanza ndo nikimuona jamaa ambaye ananibia kamera, mimi brother nitampiga tena chupa.
Mwenye mzigo mwenyewe ndio hapa.
Hebu tuione kwanza hiyo kamera.
Utawala mjomba, ashpapi ashpinyo, tena kushoto ufikia kulia mjomba. Na stand yake hii hapa.
Iangalie sana. Asanteni sana. Nilikuwa nawaza hivi vitu vitarudi vipi. Shika. Oh, nisikilize. Kamera yangu iliyoibiwa ndo hii na wewe nakupeleka kituoni.
Ah, sio kweli mjomba, nani mwanangu da Afrifanki mwanangu da umenitoa sadaka kichangu, sio kweli mjomba. Mimi sijaiba hoja kichao. Angalia.
Anasemaje huyu?
We, lakini mali tumepiga mbali.
Hamna kusikilizia neno wala nini. Tupe kituoni.
Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini imejawa viroja. Mama anavuta bangi, mtoto anadanga, mwingine mlevi, tena kutwa mapanga. Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga mission, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Vipi? Imekuwaje?
Hebu niambie na umefikia wapi?
Yaani mama, kama sisi tuna mkosi gani? Ninavyokuambia, yani biashara imekuwa ngumu, kazi yangu imekuwa ngumu kama nimeingiliwa na ibilisi. Yaani kila anayempata analia heli. Mtu unamwambia hata 10,000 hataki, anataka 5,000. Ninavyokuambia nimeipata vichwa 9, wote wamenipa 5,000 5,000. Yaani ni hasara juu ya hasara tu.
Nini bwana mjomba? Tulia basi mjomba. Mama, angalia yote amesababisha mwana ulibwege mika nigaomea nika uzi na kamato.
Wewe unasemaje wewe? Twende.
Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini imejawa viroja. Mama anavuta bangi, mtoto anadanga, mwingine mlevi, tena kutwa mapanga. Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli.
Kwa mama, labda wewe umewaza kufanya nini? Maana mimi kiukweli nimeshafika ukomo wa mawazo.
Unafikiri nitawaza nini mwanangu? Na la kuwaza. Eh? Hapa cha msingi mwanangu ninachokiona. Kwa sababu ukiangalia kisofa milioni 2. Libwege milioni 16. Huyu balaa bure vitu vimeonekana vingine kaambiwa atoe 500,000. Naipata wapi hiyo mwanangu? Mimi nilichoona hapa ni bora niuze ile nyumba tu.
Mama, uuze nyumba tena?
Unafikiri hizo pesa mimi nitapata wapi? Eh? Inabidi tu niuze ili nikawatoe kaka zako. Mwanangu, niliamua kuyafanya hayo yote kwa sababu japokuwa ilikuwa ngumu, lakini nikawa sina jinsi, Lazima nifanye hivyo kwa sababu nisingeweza kuishi kuwaona wanangu mnateketea gerezani. Kama huyu Kisofa huyu, ilikuwa inatakiwa milioni 2 ndio atoke huyu balaa bure. Baada ya kukutwa na kidhibiti cha kamera, wenyewe wakasema sio kamera tu, na laptop mbili zimepotea ofisini kwao.
Ah, Mamushka.
Nyamaza. Usio unaongea kwa sababu uko huru sasa. Libwege na wizi wake wa mitandaoni milioni 16 ningezipata wapi? Nikaona sina jinsi, nikaona bora niuze kibanda, nimeuza nyumba ili wanangu niwatoe kwenye huo mtihani mliokuwa nao. Kwa hiyo sasa hivi sote tutaishi pamoja, chumba hicho cho kimoja ambacho nimepanga kwa sasa, wanangu wote nitalala nao humo ndani, na mimi nimeridhika kwa sababu najua mimi ndio mwenye makosa. Nilivyowazaa wanangu nikajua nimeshamaliza. Sijali mambo ya shule, sijali chochote. Mtoto aendi shule, sitaki kuoji wala nini. Nadi mimi ya kwangu anakwenda, ikawa hivyo. Kwa hiyo hapa pia mimi mwenyewe ndio mwenye makosa wanangu.
Mama, mimi nimekuelewa sana. Lakini katika upande wa kusema huyo bwana kaiba kamera na laptop, huo ni uongo, kwa sababu kamera mimi ndo nilikuwa nimempa. Ila katika huu upande wa milioni 16 kweli mimi nilichukuaga muda mrefu sana. Hiyo pesa nilichukuaga mie katika mambo yangu ujanja ujanja. Ila sasa imepelekea tena mpaka nimekamatwa, ndo mama anakuja kunitoa. Lakini niseme kitu kimoja mama yangu, nimejifunza kweli kweli. Na nakuahidi kuanzia leo, kutoka sasa hivi utapeli nimeacha. Ujanja ujanja nimeacha. Kuanzia sasa hivi kijana msafi na nimekubaliana na maisha yote. Kama kule umepauza, umepanga hapa, sitakubali kuishi hapa hapa. Hilo ondoa shaka katika upande wangu mama. Mimi nimejifunza na naomba unisamee pale nilipokuwa nimekukosea, na pia hata watu hapa mtaani nitaenda kuomba msamaha kwa pale nilipowakosea.
Wenyewe wanakwambia mambo. Mambo sadaka za jioni. Mama tumetoa boko. Ila pole. Yaani pole sana mama yangu. Na kama mtoto nitatafuta nafasi ya peke yetu mimi na wewe nikufute chozi mama yangu. Wewe unalia, mimi nalifuta chozi taratibu, utoe machungu yako. Umeona? Na kitu kingine, mimi kukaa chumba kimoja na we mama yangu, blaza yangu pale, dada yangu, blaza yangu hapa ni uongo. Iko iko kuna godoro, iko iko kuna jiko, iko iko kuna sufuria, vijiko viko humo humo. Hiyo si store ndogo hiyo. Na nikutoe wasiwasi mama yangu, mimi pa kulala ninapo. Na rafiki yangu Rais wa Wazito, naenda kulala kwake. Akikosekana huyo Asaki mtoto wa USA, nitaenda kulala kwake pia na geto. Na siku mbili tatu hizi hizi mama yangu nitapata kazi Kongo kwa mama Mariam. Ehe, ana hospitali yake pale. Nitaenda kukaa sehemu ya monchwari. Nitakuwa natoa maiti basi. Unaona nishapiga nguo nyeusi kabisa hii. Tayari kwa kupiga mazoezi. Mambo juu kwa juu.
Labda mimi nikuelekeze Mamushka, unajua mimi nimejifunza, hata nimejifunza vitu viwili ujue. Nimejifunza kama una elimu usikufichi ndo kazi zenyewe unadondokea kama ndugu yangu kaenda kufanya kazi za monchwari hapa. Sasa sijajua anatutabiria nini sisi kesho yetu, sikufichi wala nini. Alafu kingine nilichojifunza mimi mama Mushka, mimi naacha kila kitu, sikufichi wala nini. Yaani kwamba nakinda na ponda nini vyote nimetupa, au sio bwana? Mimi nimeangaa maisha kama nimeweza kuacha ng'ombe something, unajua? Ninavyokuambia sasa nitaacha kuacha vitu vingine Mamushka kwa baridi na kila kitu mimi nimeacha.
Mama, mimi kiukweli nimejifunza kutokana na matatizo ambayo yamewakuta nyie wote. Mimi katika kazi yangu sijakutana na changamoto yoyote wala balaa lolote. Ila kutokana na mambo yenu nyie kaka zangu, mimi nikili kusema kwamba naachana na hii kazi.
Utaacha kuuza nyama eh?
Asanteni sana wanangu. Kama mmeamua kubadilika na mimi nimebadilika mama yenu. Sitaki ule usela, ukorofi, uvutaji wa bangi, nimeacha. Nitakuwa bega kwa bega na nyinyi wanangu. Na Kichenchede mwanangu, hata kama umebadilika. Yote hao uliyafanya ili uwatoe kaka zako kwenye mtihani. Ulikuwa uchagui, anaonekana mbele yako twende. Kwa hiyo mwanangu, nakushauri kacheki afya yako.
Hilo nalo neno mamangu. Maana unakuta mtu unamwambia tutumie kinga, anakuambia oh, wewe hela nikikupa utavaa gloves. Kama uvae gloves na mimi sivai.
Labda nikutoe wasiwasi, nitakupeleka mdogo wangu. Kwa sababu ulivyojitolea wewe kutupambania sisi tuko polisi.
Kwa nini sikupeleke hospitali kwenda kuangalia majibu tu nilete hapa?
Wewe sio utamsindikiza. Unatakiwa wewe na huyu pamoja na mimi kaka yenu, mama na ndugu yetu pale, tunasindikizana kuelekea huko, kwa sababu hata wewe mwenyewe pia umefumaniwa na mke wa mtu. Hatujui mke wa mtu kama yako kwa gono, lazima upime uangalie afya yako iko vipi, ushanielewa? Sio eti unamsindikiza kama wewe vile uko sawa.
Ah, blaza, nikutoe wasiwasi. Mimi nimeshapima uzito na kilo 60 neti neti.
Sio uzito mjinga wewe, kapime afya yako ya mwili. Ushanielewa? Shida inapoingia inaweza ikaingia katika hali ya utashi, lakini kama uijui inaweza ikakutesa, sawa? Ukapime. Mama, nadhani nashakuelewa. Hakuna tatizo hapa.
Jamani wanangu, tuanze maisha mapya sasa.
Sawa mama.
Kibwege kamchukue Ndunguru. Sitaki akae kwa mamake. Msimamie mwenyewe mwanao asome.
Mama, umeshasema hapo umepanga chumba kimoja tu. Mijitu mitano hii tunakaa chumba hiko kwa kimoja. Leo hii tumchukue tena na Ndunduru tumweke hapo anakuwa wa sita. Tunawezaje kuishi maisha haya? Haya maisha sitakuwa kama tuko mahabusu kule kule, kama tujatoka ndani mahabusu jamani, watu kiwao chumba kimoja. Lakini kwa sababu unamtaka mjukuu wako, hilo halina shida. Nitaenda kumchukua, atabaki hapa hapa, haina shida hiyo mama. Hai, mashabiki wa Chumvi Nyingi Gang na magengi yake, tunawashukuru sana kwa kuweza kuumaliza mwaka wa 2025, na hivi tunavyozungumza tumeingia kwenye mwaka wa 2026, na leo ndio imekuwa mwisho wa series yetu ya Tabia. Yaani kiufupi kwamba tulichelewa kidogo, kuna vitu fulani viliingia ingia hapa kutokana na changamoto za wasanii. Tunajua sisi maproducer asilimia nyingi sana wasanii changamoto zao. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mwingine tunakuwa tunayumba katika swala zima la kufanya kitu fulani, lakini tunatamani maproducer kuwaletea mashabiki zetu kazi kwa wakati, ila inapotokea tatizo hatuna jinsi, lazima tukubaliane na hiyo hali. Lakini tunamshukuru Mungu tumeufunga mwaka salama na sisi tuko salama wote Chumvi Nyingi Gang. Lakini pia tunamshukuru Mungu siku ya leo tumeifunga tamthilia yetu pendwa Tabia, lakini tunaanzisha tamthilia nyingine. Yes, tamthilia hii tunayoianzisha sasa hivi tuko tofauti kabisa, tofauti na vile ambavyo mlivyokuwa mkituzoea. Tutafanya kitu ambacho mtakipenda zaidi na zaidi. Nadhani mnaamini Chumvi Nyingi Gang hatujawahi kukosea, mnaamini director ama mwandishi wa Chumvi Nyingi Gang hajawahi kukosea. Basi mimi naamini kabisa mtapata mnachokihitaji. Tunawapenda na muendelee kufuatilia kampuni yetu ama akaunti yetu ya YouTube Chumvi Nyingi Gang, lakini pia tuna akaunti nyingine inaitwa Chumvi Nyingi TV. Huko kote tutakuwa tunatupia vitu kwa mwaka huu. Tumekuja kitofauti na kivingine kabisa. Tunawapenda sana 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 ndani ya nchi yetu, nje za nchi nyingine. Basi tunaomba mtufuatilie kwa ukubwa, mtupe macho yenu na masikio. Tunawapenda sana. Miaka ya Kobe 89 tupo.